Na ni jambo jema kumtukuza Mungu wakati Mungu amekupa uhai. Ni vizuri kumshukuru Mungu sana kwa sababu ni Mungu aliyekupa nafasi kama hiyo ya kuishi. Leo hii nina fahari mkubwa sana kushiriki pamoja nawe tena ama kukutana nawe pia kwenye channel yetu hii ya YouTube. Naamini ya kwamba Mungu anazidi kuwabariki nyinyi wote ambaye mmesubscribe, kwa sababu imekuwa fahari kwangu kushiriki nawe ujumbe ambao ni wa siku za mwisho, ambayo watu wengi hawawezi wakakuambia ama wahubiri wengi hawatakuambia, kwa sababu wao wako after things. Kuna vitu ambavyo wao wako after. Lakini kwa sababu ya hiyo ni vizuri tukumbushane ya kwamba tunaishi nyakati ambazo ni za mwisho, na nyakati za mwisho kutatokea mambo mengi. Yesu akasema kwenye Mathayo, akasema kwamba kwenye Mathayo 24 kwamba mjihadhari na manabii wa uongo, maana kutakuwa na manabii wengi wa uongo. Na maandiko yanasema kwamba pia watakuwa na uwezo wa kuwadanganya wengi. Na kwa sababu ya hiyo ujumbe huu ni wa muhimu sana kwenye maisha yetu, tuweze kukumbushana mambo yaliyopita, mambo ambayo Yesu mwana wa Mungu aliyaongea. Na kipindi kilichopita tumeongea mengi sana kuhusu hayo, na pia leo nakwenda kujenga hoja yangu kwenye kitabu cha Mathayo mlango wake wa 10 na mstari wake wa 8. Ila nitaanza mlango wa kwanza tukienda pale chini. Lakini kabla tufike pale, napenda tu niweke neno la msingi sana kwenye ujumbe wangu wa siku za mwisho. Ili ni onyo ambalo Timotheo alionywa na Paulo kuhusu nyakati za mwisho na kuhusu watu vile watakavyokuwa siku za mwisho. Kwa hivyo ni vema niweke msingi kwa neno hilo, alafu naenda kujenga hoja yangu kwenye kitabu cha Mathayo mlango wake ni wa 10 kuanzia penyewe, alafu tutaenda kwa mstari ambaye tunaita key verse ambaye ni mstari wa 8, ambaye pia ni muhimu sana kwetu kuangalia siku ya leo, wewe unayenifuatilia. Kwa hivyo ili kwamba upate vitu, upate mahubiri mapya na mafundisho mapya, na kuomba ukaweze kushare, ukaweze kulike kwa YouTube. Kwa YouTube unanipata kama Pastor Favor Mbarikiwa. Kisha unaenda kwa subscribe na subscribe, alafu pia una like, alafu Mungu unashare pia unashare huu ujumbe kwa watu wengine, na naamini kwamba itakusaidia. Huu ni ujumbe ambao watu wengi hawatapenda kuusikia, haswa wahubiri hawatapenda kuusikia, kwa sababu hapo ndipo wanapopata faida zao. Lakini hayo sio mapenzi ya Mungu. Na kabla niende zaidi, wacha niweze kuweka msingi kwenye kitabu cha Timotheo wa pili, mlango wake ni wa 3 na mstari wake wa kwanza hadi mstari wa 3. Nataka tuangalie huo msingi, na baada ya kuangalia ule msingi, ninakuja moja kwa moja kujenga hoja yangu kwenye kitabu cha Mathayo mlango wake wa 10 mstari wa kwanza, alafu pia kwenye kivasi yetu ambaye ni kuu ya kuitazama ni mstari wa 8. Timotheo wa pili mlango wake wa 3 mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema hivi: lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwa nyakati za hatari. Maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukurani, wasio safi. Mstari wa 3, wasiowapenda wakwao, wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema. Mstari wa 4, wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu, wenye mfano wa utauwa, lakini wakikana nguvu zake, hao nao ujiepushe nao. Mambo ambayo yanasema pale juu ni ukweli. Kuna watu siku hizi za mwisho, kuna watu wasiopenda wazazi wao. Wanapopata hela zao hawakumbuki wazazi wao. Hawajui kwamba kuna mama mzazi aliwazaa. Wao wamependa fedha kuliko kumpenda Mungu. Ni watu ambaye pia unapata ni wale ambao maandiko yanaongea kuhusu wana ule mfano wa uteule, lakini wanakana nguvu za Mungu. Watu hawa wapo, lakini inategemea iwapo wewe utakuwa na ufahamu ama Mungu akusaidie kuwatambua watu kama hao, la sivyo hautawatambua kabisa. Na kwa sababu ya hiyo, wapendwa, ni vizuri kujihadhari sana na baadhi ya mambo ambayo yananenwa kuhusu siku za mwisho. Tusiwe sisi ndio tunatimiza mambo ya siku za mwisho kwa ubaya, kwa sababu kuna mambo mengine Yatatimia kwa watu, lakini yatatimia kwa njia ya ubaya, lakini hayatatimia kwa njia ya uzuri. Na ndio sababu naleta ujumbe huu ili kwamba Mungu atusaidie tuweze kutimiza mambo haya ambayo ni yaliyo sahihi kwa njia kwa siku, mambo yaliyo sahihi kwa siku za mwisho. Leo hii, mtoto wa Mungu, kuna watu ambao wanaonekana ni wateule sana, wanaonekana ni wa kiungu sana, na ukijaribu kuongea vibaya juu yao hata watu watakupiga mawe, lakini kwa asili yake anamkana ama wanamkana Mungu. Na ndio sababu tunahitaji kuwa na hekima na ina maarifa mengi na ufahamu, na Roho wa Mungu atusaidie kufahamu haya, maana hata wengi watatumia nguvu za giza, lakini ndani ya maisha yao na nature yao wanamkataa Mungu kwa asili yao, na hiyo inahitaji Mungu mwenyewe atusaidie. Kwa hivyo nataka tuende moja kwa moja kwenye kitabu. Nilisema kwamba najenga hoja yangu kwenye kitabu cha Mathayo mlango wake wa 10. Naamini ya kwamba zote tutaambatana pamoja hadi tufike pale, na Mungu atazidi kutubariki sana. Haya ni mambo ya siku ya mwisho, tunaangalia mambo yanayotokea siku za mwisho, na nimekuja kama mhubiri wa kukukumbusha mambo yaliyopita. Kumbuka hata kitabu Waisraeli ilibidi wawe na kitabu cha kumbukumbu la Torati ili kwamba liwasaidie kukumbuka mambo yaliyopita ambayo Mungu aliwasaidia akawatoa akawafikisha sehemu hiyo. Kwa hivyo kulikuwa na hicho kitabu cha kumbukumbu la Torati kwa Waisraeli. Na leo hii nataka nikukumbushe tena ya kwamba nimekuja nikukumbushe mambo yanayofanyika siku za mwisho, usije ukakosa ufahamu wa kufahamu kile ninachokuambia, maana siku za hatari ndizo hizi tunazoishi siku ya leo. Maandiko yametuambia kwa Timotheo ya kwamba watu watakuwa wakali, watu wasiopenda wazazi wao, watu wasiowapenda wazazi wao, watu wasiopenda msamaha. Yaani mtu ambaye atakukosea lakini ukimwomba msamaha hataki. Watu ambao yani watakuwa na tabia zao. Lakini kasema hivi, mtoto wa Mungu unayenisikiliza, usiwe mmoja wa kutimiza unabii kwa ubaya, kuwa mtu wa kutimiza unabii kwa wema. Kwa hivyo hiyo ndio baadhi kitu cha ni mambo ya muhimu sana ya kufahamu ya kwamba timiza maandiko kwa njia nzuri, kwa njia ambayo ni kwa njia ambayo ni positive. Usitimize maandiko kwa njia ambayo sio sawa sawa. Kitabu cha Mathayo mlango wake ni wa 10 kuanzia penyewe. Nitasoma mistari miwili ya kwanza kisha tuende mstari wa 8, na naamini ya kwamba hapo ndio nitajengea hoja yangu kuu kwenye mada yetu ya siku ya leo ya siku za mwisho. Neno la Mungu linasema hivi: akawaita wanafunzi wake 12, akawapa amri juu ya pepo wachafu wawatoe na kupoza magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Na Yesu anawaita wanafunzi wake akiwapa mamlaka ya kupoza. Kupoza ni kuwaponya wagonjwa na kuwaponya wagonjwa. Kwa hivyo Yesu akawaita akasema ya kwamba nawapa mamlaka, mwende mkafanye kazi yangu, na akawapa mamlaka ili ya kuweza kutoa pepo, na akawapa uwezo wa kupoza magonjwa. Kwa hivyo wahubiri wengi ama mwito mkuu ambao tumepewa ni kuondoka kuwatafuta waliopotea, na tukiwapata wale watu ambao ni wadhaifu kwenye mili zao tunawaponya. Hivyo ndio maandiko yanasema, maana aliwapa uwezo wa kupoza magonjwa. Lakini ukiangalia baada ya kutoa maagizo na akatoa majina ya hawa mitume wote, ukija mstari wa 8 ambaye ndio kuna hoja yangu kubwa, inasema pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo, mmepata bure, toeni bure. Hapo ndio mahali penye hoja yangu, watoto wa Mungu popote mnaponisikiliza. Maandiko yanasema kwamba pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toweni pepo, mmepata bure, toweni bure. Hapa ndipo penye hoja yangu, maana siku za leo mtu anapofufua mtu, kesho mwingine akitaka afufuliwe atasema nipe hela. Mtu leo atapona ugonjwa fulani, leo mtumishi wa Mungu ameombea mtu amepona. Wakati mwingine atakuja anaweza kutengeneza sasa kanisa kama sehemu ya malipo, yani sehemu ya kupatia ujira, anaombea mtu ili kwamba amlipe. Lakini maandiko yamesema ya kwamba fufueni wafu, toweni pepo, ponyeni ukoma na mtoe pepo, mmepata bure, toweni bure. Haya ndio maandiko na haya ndio ukweli wa maandiko ambayo watu wengi hawataki kusikia siku ya leo. Injili ya Kristo Yesu haiko kwa sababu ya malipo, haipo kwa sababu ya kuexchange. You just exchange the money with the things that with the gift that the Lord has given you. That is not the will of God.
So today I want to share with you people of God that it is better and it is good to understand that we are living the last days. And in these last days, we have to be careful with the things that is happening, with the people who are coming with the gospel, but in opposite way. Watu wanakuja lakini hawakuji na injili ambayo ni sahihi, wanakuja na injili tofauti ambayo imesagaa kwa siku za leo. Watu wengi wamekuja na injili ambayo ni upotofu. Watu wengi wameleta injili ambayo si sahihi. Neno la Mungu limetuambia vizuri ya kwamba Yesu aliwaita wanafunzi na akawapa mamlaka, akawapa uwezo wa kuponya, akawapa uwezo wa kuwapoza watu magonjwa yao, akawapa uwezo wa kuwaponya watu magonjwa yao. Na neno la Mungu likasema mstari wa 8 ambaye ni muhimu sana, akasema ya kwamba mpoze wagonjwa, mfufue wafu, mponye ukoma. Na akasema ya kwamba mmepata bure, toweni bure. Ndio sababu naleta hoja yangu siku ya leo, na wewe unayesikia kwamba neno hili linakupata, kuja kwenye YouTube yangu kama Pastor Favor Mbarikiwa, utanipata ili kwamba tujenge, uniulize swali lolote pale. Mimi swali langu leo kwa kila mmoja unayenisikiliza ama unaosikiliza ujumbe huu, swali langu ni rahisi sana kwako. Injili ya malipo ilitoka wapi? Ili kwamba niweze kuombewa nahitaji kulipa kiwango fulani cha fedha. Hiyo ilitoka wapi? Ili kwamba niweze kumwona mchungaji aniombee kwa sababu ya malaria, lazima nilipe kiwango fulani cha pesa. Hiyo injili ama kwenye maandiko imeandikwa wapi? Injili ambayo tunaipokea siku ya leo ya kuuziwa mafuta na kuuziwa maji na kuuziwa vifagio, je, kwenye neno la Mungu iko wapi? Hilo ndio swali langu, ndio ujue kwamba tunaishi nyakati ambazo ni za hatari. Leo hii mtu anaweza kuchukua hata mchanga akaweka mahali na akakuuzia na ukatoa mamilioni ya pesa, lakini ule ni uongo na udanganyifu. Ndio sababu maandiko yanasema kwamba tuwe macho, tuwe makini na mambo ya siku za mwisho. Na akasema ndio Timotheo akaambiwa ya kwamba watu wale watakuwa na uungu, yani na mfano wa uteule. Anaweza kuwa mnyenyekevu sana kama kondoo, anaweza kuwa mnyenyekevu sana, watu wengi wakamfuata, lakini si kwamba anamwabudu Mungu wa kweli ama ana injili ya ukweli, lakini kwa sababu ata brainwash akili za wengi ili kwamba wazidi kupotoka. Na ndio sababu maandiko yanasema ya kwamba tulipata bure, tuutoe bure. Leo hii Mungu anaweza kutubariki kwa njia yake mwenyewe bila kutumia uongo, bila kutumia udanganyifu, bila kutumia chochote cha uongo. Mungu mwenyewe anaweza kutubariki kwa njia yake mwenyewe. Mungu ana uwezo wa kutuinua sisi wenyewe hata kama kuna ukame wa maisha, ukame wa uchumi, anaweza kutuinua mwenyewe kwa njia zake, so long as tuwe waaminifu kwa njia za Mungu, so long as tufanye kile Mungu ametupa kihalali. Bwana asifiwe sana. Ikiwa tutamtumikia Mungu kwa uhalali, Mungu mwenyewe atajua vile atakavyotubariki, atajua vile atakavyotuinua, atajua vile Mungu vile atatupandisha juu. Kuna watu wamehubiri injili ya ukweli na maisha yao leo hii wana baraka nyingi hadi zingine wanagawa wengine. Nataka niongee jambo hili pia, nimgusie mtumishi wa Mungu ambaye ni mkuu sana kwenye taifa letu la Kenya, ingawaje ameaga dunia siku kadhaa zilizopita. Anaitwa Jokayo. Kama umesikia mtumishi wa Mungu anaitwa Jokayo, mwanzilishi wa Deliverance Church miaka za kitambo, na kisha akaja akafungua kanisa lake ambaye huduma yake ambaye inaitwa Jokayo's Ministry. Alitumia neno la Mungu kwa uhalali, neno la Mungu kwa haki. Alihubiri bila kudanganya, alihubiri bila kuchanganyikiwa, na yule mzee alibarikiwa miaka yake yote. Kuna wakati kuna magari yangetolewa, yani moja, watu wanatoa magari matatu mangapi kumbariki. Wakati mmoja alipotolewa gari, alipopewa gari na mtumishi wa Mungu moja hapa Nairobi, mmoja wa Deliverance Church, alipompatia gari, yeye alimwambia hapana, niko na magari mengi, tazama magari yamejaa hapa, nitayafanyia nini? Alichukua hilo gari akapatia mtumishi mwingine papo hapo. Hatumii ujanja wowote, lakini anatumia neno la Mungu, alitumia neno la Mungu kihalali. Kuna faida kubwa sana mtoto wa Mungu kuhubiri ukweli na kutumia neno la Mungu kwa ukweli. Mungu atakufanya uache legacy ambaye itakumbukwa na watu wote, itakuwa msingi wa maisha ya watu wengi kwa sababu ya kutumia neno la Mungu kwa halali. Leo hii tumeona maajabu kwenye taifa letu la Kenya. Mafuta imekuwa sasa ndio sehemu, ni kama miungu tunaiabudu leo.
Mhubiri asipokupaka mafuta leo, unaona kwamba haja kuhubiria vizuri. Mtu asipotumia maji, uwezi ukajua kwa mhubiri asipotumia maji akunyunyizie kidogo mapepo yaende, hautajua kama ni ukweli. Lakini neno la Mungu lazima lihubiriwe kwa ukweli. Na mara kwa mara wengi wametolewa pesa, wameenda kwenye wahubiri, yaani wameenda kwa wahubiri ili wasaidiwe, lakini wao ndio wanaombwa pesa. Wao ndio wanaombwa pesa, wao ndio wanatakana watoe kiwango fulani, toa 2,000, 5,000 ili kwamba tukuombee na mambo yatakuwa sawa. Nani alikuambia vitu kama hivyo vipo? Yesu mwenyewe alisema tulipata injili bure. Wewe ulipewa injili bure. Wewe umesamehewa dhambi zako bure. Haujatoa chochote ili kusamehewa dhambi. Kitabu cha Warumi kinatuambia namna gani kuhusu msamaha. Kitabu cha Warumi mlango wa 3 na mstari wa 20 pale mpaka 26. Neno la Mungu linatuambia vizuri ya kwamba tulipewa bure na tutoe bure. Wacha niangalie Warumi kwanza mlango wa 3 mstari wa 24. Neno la Mungu linasema kwamba wanahesabiwa haki bure kwa neema yake kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu. Leo tumesamehewa dhambi zetu, si kwa sababu tulimwonga Mungu, si kwa sababu tulimpatia Mungu hela nyingi, sasa Mungu akatuonea huruma akatusamehe. Si kwamba tulitoa chochote tukampatia Mungu wetu ili kwamba sasa tusamehewe makosa yetu na dhambi zetu na laana zote ambazo ziko juu yetu. Mungu, maandiko yanasema kwamba tunahesabiwa bure. Tunahesabiwa bure, bure bilashi. Tunasamehewa bure, tumetakaswa bure bila kumlipa Mungu chochote. Lakini leo hii Mungu amekupa neno, amekupa kipawa hiki cha unabii, amekupa kipawa cha uponyaji, amekupa kipawa na nguvu za kutoa mapepo. Leo hii unadai pesa ili upewe. Na acha nikwambie, Mungu atakuhukumu. Na ndio sababu Mungu anasema kwamba siku zinakuja wakati atatenganisha kondoo na mbuzi. Kuna wale watu ambao wanafanya kazi ya Mungu, wanajionyesha, wanaonekana wanafanya kazi ya Mungu sana, lakini si kwa njia nzuri. Maandiko yanasema siku zitakuja ambapo Mungu atawaambia kwamba siwajui. Atasema, oh, nilifanya kazi kwa njia yako, nilitabiri kwa njia yako, kwa jina lako, nilifanya hiki kwa jina lako. Yesu atawaambia kwamba siwajui, nendeni kule, siwajui, kwa sababu hawakufanya kazi ya Mungu kihalali. Mungu anataka tufanye kazi ya Mungu kihalali. Yesu alikuja akafanya kazi ya Mungu vile alivyotumwa, nasi tufanye kazi ya Mungu vile tulivyotumwa. Kipawa tulichopewa ni cha kusaidia watu waweze kusimama, ni kuwasaidia watu waweze kuendelea. Tumepewa tuwaponye watu bure, tumepewa tuwaponye watu bure. Lakini pia napenda nikueleze pia, kuna mtu utamwombea leo aondoke. Akishaondoka amepona, ameenda zake, anaweza kuja mwenyewe kwa moyo wake mweupe akasema, pasta, niko na shamba langu mahali fulani, nataka uleke kanisa pale ama uliuze ili kwamba ujue vile utakavyofanya. Atakwambia gari langu ndio hii, barikiwa nalo. Mwingine atakuja kuambia kwamba hapana, niko na sukari, niko na 5,000. Hiyo hujamdai yeye, ameona amshukuru Mungu. Na ndio sababu nakumbuka Yesu alipoombea wakoma 10, mmoja aligeuka akaja ili kumshukuru Yesu kwa sababu ya kile amekifanya. Unajua Yesu alisema namna gani? Aliuliza wale wengine 10 wa 9 wako wapi? Kwa sababu wangepaswa warudi kumshukuru. Lakini Yesu alipokuwa akipoza wagonjwa, akifufua, hakudai mtu yeyote hela, hakudai mtu yeyote kwamba nipe hiki ili kwamba nikupe uponyaji. Sisi ni hospitali ndiyo ya kiroho, lakini hatuko kwa sababu ya malipo. Malipo yetu tunapata kwa Mungu. Tunafanya kile alichotuambia na tunangoja Mungu mwenyewe atupandishe, tunangoja Mungu wetu atulipe, tunangoja Mungu atuinue tena na atubariki na hela na atubariki na utajiri wake. Sisi ni kufanya assignment. We have assignment of preaching the gospel. We have the assignment of chasing out demons. We have the assignment to heal people. We have the assignment of God. But the salary comes from God himself. He can command anybody. He will command anybody to bring money to us, to bring wealth to us, to bring things to us. But let us preach, because the Bible says that this we were given freely. Let us give to men Freely. That is the will of God, my brother. Wherever you are hearing this, wherever you are watching me, wherever you are watching in Kenya, in America, in where you are watching me, listen to me, people of God, that God has given us this gift of healing. He has given us the ministry of reconciliation. He has given us the ministry of preaching. Let us give it freely, and let us give it freely without money. Don't. Alafu tena jambo lingine ni kwamba tusitumie ujanja kufanya kazi ya Mungu. Just preach the word and God himself ataponya, atabadilisha, atafanya kila kitu sawasawa na mapenzi yake. Kumbuka ya kwamba unapodai watu wakulipe wewe ili kwamba waombee wapone, wewe ulimlipa Mungu nini ili ukasamehewa dhambi? Ulimlipa Mungu nini ili kufanyika mtoto wa Mungu? Hakuna chochote ulifanyiwa, ulitakaswa ukasamehewa tu kwa huruma za Mungu. How comes today wewe ndiye mtu wa kudai, wa kuambia Mungu, wa kuambia watu toeni hii, bila hiyo utakufa tu. Ombea watu, wacha Mungu mwenyewe akusaidie. Ombea watu, una gharama ya utumishi. Ombea watu, wacha watu wapone kwa jina la Yesu. Wenyewe wakirejea kutoa shukurani, let them come to you. Lakini kama hawawezi wakarudi, it's okay. Sisi ni Mungu mwenyewe anayetubariki. Mungu mwenyewe ndio huamrisha baraka juu yetu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo injili ambayo tunaipata mara hii ni injili tofauti sana, injili ambayo imechanganyikana na maji, imechanganyika na maji, injili ambayo ni ya udanganyifu, injili ya vifagio, injili ya nini? Tunachanganya, tunadanganyika. Na je, tujiulize, miaka za kitambo injili kama ilikuwa wapi? Injili ya kusema kwamba lazima nikuombee, lazima nikuombee na unilipe, ilikuwa wapi? Hizi ni injili zimekuja. Hii injili imekuja miaka 90 na 1990s pale ndio imekuja 1999, 1991, imekuja na imeanza kuingia na ujanja. Injili imepakwa uchafu kila mahali. Ile respect ambayo tulikuwa nayo kama wahubiri, kama wachungaji, kama maaskofu, serikali mpaka wakuu wa nchi wangetuheshimu kama wahubiri. Leo heshima imeenda wapi? Kwa sababu tumechanganya neno la Mungu. Hatujasimama kama watumishi wa Mungu kwa haki. Kila mtu anataka kuifanyia kazi ya Mungu biashara, na kazi ya Mungu sio biashara. Kazi ya Mungu sio biashara. Hizi ni nyakati za mwisho. Mtu asikupate akakutumia kama biashara. Ni haki yako upate uponyaji bure. Ni haki yako usamehewe bure. Ni haki yako upate chochote ambacho Mungu anahitaji, unahitaji kwa Mungu bure. Ni haki yetu tupate vitu bure. Na ndio sababu Mathayo mlango wa 10 mstari wa 8 inasema vizuri ya kwamba tulipata bure, tutoe bure. Mungu ndiye anayebariki maisha yetu. Mungu ndiye anaweza kubariki na chochote kile. Mungu ni mwaminifu. Unapofanya kazi yako kwa uaminifu, Mungu mwenyewe atakubariki. Kwa hivyo tujihadhari na mambo yanayofanyika sasa, kwa sababu mambo yanayofanyika sasa ni tofauti na injili ambayo Yesu aliileta. Yesu alisema tuende tukaitoe injili bure. Chetu ni kuhubiri bure. Turudi kwa Mungu tudai malipo. Tuhubiri na tuambie Mungu, tazama, sitaendelea Bwana kukaa kwenye maisha kama hii. Sitaendelea Bwana kuteseka kwa matatizo kama haya. Mimi ni mtumishi wako, sitakaa njaa. Mimi ni mtumishi wako, sitakaa nikilia. Mimi ni mtumishi wako, sitakaa nikihangaika. Mimi ni mtumishi wako, Mungu, nafanya kazi yako. Bwana unipiganie. Nataka mavazi, nataka chakula, nataka nini, nataka hela. Sisi tunamfanya kazi ya Mungu, kisha tunarudi tunadai mshahara kwa Mungu. Because he is the one, yeye ndiye ametutuma sisi kuifanya kazi ya injili. Nataka nikupe mfano hapa ambaye ni muhimu sana. Kuna siku moja nimekuwa na njaa sana. Nimekaa njaa sana na nikasikia kwamba nahitaji kukula. Na nikaenda kazini bila kukula chochote. Nilipofika kazini nikaambia, oh my father, today I'm hungry. Simple prayers. I was praying inside my heart that Father, I need food today. I'm hungry. Don't allow me to stay like this. I need food. This is what I prayed, and I say, my Father, I will die here because I'm hungry. I don't have any strength in my body. Father, I need food. I just speak with my heart, and I call to God, I call God. And let me tell you something. It was around 9 p.m. God is faithful. Let me tell you, people of God, God is faithful. Mungu alisababisha nipate wali.
Umepikwa vizuri, wali, nyama ya yani, unajua miguu mizito mizito ya kuku, miguu zake hizo tatu, chapati tatu. Yani Mungu alifanya vitu vyake immediately. Ikiwa tutahubiri, tufanye kazi ya Mungu kwa uaminifu, turudi tudai mshahara, Mungu atatupatia mshahara. Lakini ikiwa tutafanya kazi ya Mungu na kisha turudie watu watulipe, wacha nikwambie, utafanya kazi ya injili ya uongo, utakuja kataliwa siku za mwisho. Ndio utajifaidisha kwa wengi wajinga, maana wengi utawadai wajinga, watakulipa, watakupa vitu kwa sababu watakuhofia, maana una brainwash watu. Lakini Mungu atakuhukumia, hautafika mbinguni, hautamwona Mungu. Maana kazi ya Mungu na neno la Mungu ni kwamba tuhubiri na tuupoze na tuweke watu huru bure, tutoe mapepo bure, tuwaponye watu bure. Hiyo ndio kitu ambacho tuliitiwa. Kwa hivyo last days, watu wa Mungu tujihadhari. Watu wanaokudai pesa, unaenda kwa mchungaji anakuambia leta shilingi 500 kwanza nitakuona vizuri, kuja sijui nipe 10,000 navunja madhabahu. Yeye yake alivunjiwa na nani? Na alivunjiwa na pesa ngapi? Yesu akimpatia msamaha wa dhambi alikuitisha pesa ngapi ndio ukamsamehe, ndio akakusamehe dhambi? Ulipewa hela ngapi ndio ukasamehewa dhambi? Kuna njia ya kufanya ya kupata mishahara. Wewe fanya kazi kama mchungaji, kuwa na kazi, kuwa na kanisa lako kubwa ambalo Mungu amekupa. Fungua biashara. Fungua biashara, wacha watu wakuje wanunue huko. Wacha wakusaidie wanunue manguo kwako. Wacha waje wanunue masukari na vitu kwako. Wacha wanunue vitu kwako. Fanya biashara. Paulo akasema ya kwamba asiyetaka kufanya kazi asile. Hayo ndio maagizo ya maandiko na watumishi wa Mungu wa agano wa zamani, watoto wa Mungu, tusidanganyike. Ni haki ya mchungaji kufanya kazi, na kama hataki kufanya kazi basi awe na biashara ambazo vitampa hela za kufanya kazi. Awe na hela ambazo zitatoka kwenye biashara zake. Awe na hela zitatoka mikononi mwake kwenye biashara zake. Hayo ndio mapenzi ya Mungu. Lakini hakuna mahali imesema ya kwamba tuuze ili kwamba tupate hela, tuuze ili kwamba tupate vitu, ili kwamba tujisaidie na maisha yetu. Unapata mchungaji anakulemea, anasema kwamba usipotoa nitakulaani, kwa sababu ni usipotoa pesa nitakulaani wewe. Nani alikuita? Washirika wako kuita ufanye kazi ya Mungu. Mungu ndiye amekuita kuihubiri Injili. Rudi kwa Mungu aliyekutuma akupe chakula. Rudi kwa Mungu aliyekuita akupe pesa. Rudi kwa Mungu aliyekupa apanue maisha yako. Rudi kwa Mungu aliyekuita kukupanua. Wacha kuchukua mzigo na kuwekea watu katika jina la Yesu. Wacha kuweka injili ya udanganyifu kwa watu ili upate hela. Fungua kazi, fanya kazi yako. Fanya kazi, weka biashara, fanya kazi, uwe na pesa zako mwenyewe. Hata utoe fungu la 10 kanisani. Sio kwamba kila mchungaji unapata hatoi fungu la 10. Hayo ni maagizo ya wapi? Watoto wa Mungu, hii ni siku za mwisho. Mungu atusaidie ili kwamba tuepukane na roho wa namna hii katika jina la Yesu. Leo hii injili hii haitakupendeza, lakini kama haitakupendeza, kuja kwenye YouTube, tafuta Pastor Favor Mbarikiwa, tuma message pale, nitakujibu moja kwa moja na Mungu atakubariki. Wende ikawa isikupendeze, wende ikawa unaona kwamba hapana, huyu ni amepotoka. Lakini injili ya kweli ni kwamba Mungu Yesu ametupa injili bure, ametusamee dhambi bure. Haujamlipa Mungu, hujamlipa Yesu. Ameteseka msalabani, hukumlipa hata senti moja, hata shilingi 20 haukupeana. Leo unakuja kudai watoto wa Mungu wakupe pesa kwa sababu unaombea wokovu, kwa sababu unaombea uponyaji, kwa sababu unadai pesa. Nani alikuwa? Yaani watu bwana, tujifunze bwana. Watu tujifunze. Mungu wetu ametupa msamaha bure. How comes unakuja kudai hela kwa watu ya kwamba lazima nikiombea mponyaji ni shilingi 5,000, 10,000, 100,000 toa? Nani anasema hiyo? Fanya kazi ya Mungu, fungua biashara, fanya kazi. Kisha fanya kazi ya Mungu ukiwa na hela zako pia. Mungu, mtu kama atakuja kule akubariki na gari, akubariki na shamba, akubariki na vitu vyake, wacha akubariki mwenyewe, lakini sio kwa sababu unafuatilia unalipa. Hayo si mapenzi ya Mungu. Ukiwa nimejenga hoja yangu pale, ukiwa na swali njoo kule YouTube tukutane. Mungu akubariki sana na naamini kwamba Mungu atakuinua. Naomba nikuombee pia na tuombe pamoja wakati tunamalizia. Karibu sana, tuombe. Baba wetu wa mbinguni, kwa jina la Yesu, asante kwa neno lako hili mfalme, neno ambalo ni kuu umetuambia ya kwamba ewe mfalme wa wafalme, Mungu tulipewa bure na tutoe bure. Umesema tulipewa bure mfalme na tutoe bure. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, wewe ukatubariki, ukatuinue Bwana kwa njia nyingine, tupe hela kwa njia nyingine, lakini si kwa kazi yako Bwana. Sisi tunadai pesa ambazo ni za aibu. Baba, kwa jina la Yesu, tusaidie Bwana ili kuwa na tahadhari, kwa sababu ni siku za mwisho na manabii Ni wa uongo, walimu ni wa uongo, watawadanganya wengi. Tusaidie tusipotoke kwa mafundisho ya uongo ya nyakati za mwisho. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Shalom, Mungu awabariki. Kwa YouTube Fefa Mbarikiwa, kwa majina yangu mwenyewe Pastor Joel. Mungu awabariki sana. Amen. Shalom, hadi siku nyingine. Amen.